Jina naitwa Margaret Anton, ni mlezi mkuu wa watoto wa mahali hapa. Ningependa kutoa historia kidogo kwa ufupi ya kituo hiki. Kituo hiki cha watoto kilianzishwa mwaka 2013. Mwaka 2013 hakikuweza kupokea mtoto, lakini tulipokea mtoto rasmi mwaka 2014. Ndipo tulianza kupokea mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Musa. Yuko mahali hapa, lakini baadaye kuna wengine walifuata. Tuna Hamisi, tuna Eva, kwa hiyo walienda wanafata kulingana watoto walikuwa wanaongezeka kadri siku miaka inavyoenda. Lakini sina idadi kamili kwamba mwaka huu tulikuwa na kadhaa na kadhaa, maana tayari kuna watoto ambao tumeshapokea mahali hapa, walishalelewa mahali hapa na wameshatoka mikononi mwetu, wamerudi kwenye jamii zao. Ila mpaka sasa toka huo mwaka 2014 mpaka leo hii mwaka 2022 kituo hiki kina jumla ya watoto 35 tulionao mahali hapa. Na tuna idadi zaidi ya watoto kama 7 au 8 ambao tayari tumewalea hapa lakini wameshaondoka, walienda kujumuika na familia zao ambao tayari walikuwa na familia. Lakini pia kuna wengine kama mtu anahitaji kuchukua mtoto kwa ajili ya malezi ya kambo tunaita. Tayari pia kuna watoto ambao wameshachukuliwa kwa ajili ya malezi hayo.
Mimi naitwa Mwalimu Mafayo. Mwalimu nani? Mwalimu Mafayo Shabani William. Sisi ni wageni kutoka chuo cha COMENIUS Polytechnic Institute au kwa kifupi tunakiita CPI. Sawa, kinaitwaje? CPI. Sasa tumekuja hapa, lengo ni kudumisha upendo. Kudumisha nini? Upendo. Sisi tunawapenda, ndio maana tumekuja leo kukaa na nyinyi hapa, tumezungumza mawili matatu. Simefurahi eh? Upendo, kusisitiza msome. Wewe unataka kuwa nani? Mwalimu kama mimi. Wewe unachapa au hutaki kuchapa? Na wewe mwalimu, wote unataka kuwa mwalimu. Shabani, unataka kuwa nani? Nani? Mwandishi wa habari kama Christian? Ah, basi haina shida. Kwa hiyo tumekuja kuwatia moyo, mjihisi mko sawa kabisa na wale wengine ambao wapo kule wanazurura mitaani, wapo nyumbani kwao, na nyinyi hapa nyumbani kwenu eh? Tena ni pazuri, mimi nimepatembelea, nimeona ofisi nzuri, vyoo vizuri, mna enjoy, mna furaha. Kwa lengo ni kudumisha upendo, kuwafanya mjihisi mko sawa, msome, lakini pia tumeambatana na ndugu zetu wa CG, wametusapoti moja kwa moja katika hili swala ili kuhakikisha kwamba linaenda namna ambavyo lilikuwa limetakika kuwa, kila kitu kinakuwa sawa. Jamaa, tunawashukuru sana ndugu zetu wa CGFM kwa umoja wenu na nguvu ambayo imeonyesha katika kufanikisha hili swala. Lakini tunashukuru uongozi mzima wa kituo hiki kwa namna ambavyo mmetupokea, mmetupa ushirikiano, mmetupa historia, kila ambacho tulikuwa tunakihitaji kutoka kwenu tumekipata. Kwa naweza nikasema lengo letu limefanikiwa kwa 100%. Tunashukuru sana madam. Nashukuru pale madam, though I don't know your position, the position that you have, manager, thank you so much.
Kwa majina yangu naitwa Laurencia Jacob, ni rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo cha COMENIUS Polytechnic Institute CPI. Mimi kama rais wa serikali ya wanafunzi nilipanga hili tukio katika siku ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Niliweza kuweka maadhimisho haya katika chuo chetu siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 2022. Katika maadhimisho haya tuliona ni vizuri tuwachangie watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, watoto ambao ni mayatima. Tukakusanya michango yetu na tukaamua kuileta katika kituo hiki cha Kazima. Na tunawapenda watoto, tunapenda furaha ya kila mtoto. Na tukaamua siku ya leo tuje kuwaletea chochote ambacho tumekikusanya katika siku ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika.
Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa ujio wenu na kusema Mungu awabariki sana. Asanteni kwa zawadi hizi ambazo mlizoleta kwa ajili ya watoto wetu. Mungu awazidishie zaidi na zaidi. Mungu akaweze kubariki pale mlipotoa na akaweze kupajaza zaidi. Karibuni tena wakati mwingine kwa chochote mtakachokuwa nacho, hata kwa mtu mmoja mmoja. Karibuni, sisi tunapokea.